Nani Harmonize bado. Harmonize ile bale unajua. Afu kale kabinti kazuri unajua. Eti shopping shopping nini babu? Shopping kwani yeye ndo wa kwanza kwenda yani inakuwaje kwanza kwenda kumfanyia shopping nani Paula? Yaani kivipi yani? Yaani inaendaje yani? Eh? Shopping kesho na kesho kutwa inamwacha studio eh? Mimi naenda kushuti. Anamwacha huko eh? Mtoto mdogo yule tayari, mtoto na yeye vile vile ameshabalehe. Yule ndo balehe inamsumbua sasa hivi. Harmonize sio baba ya Paula. Sio baba kabisa. Harmonize na Paula wanaendana kuwa mtu na mpenzi wake. Yule bibie alikuwa na yule bwana siku nyingi. Mimi nakwambia ukweli, siku nyingi sana. Hasa kipindi hiki alichokuja hiki, alivyokuwa amebadilika maumbile yale, kachenji, haeleweki tu face to face, yani friji si friji, jumba si jumba. Diamond kaangalia akaona mbona hapa hamu sipati. Kwa hiyo akamletea zile za kuto kumtamani. Yule bibi kurudi South Africa ilibidi aende kutafakari upya. Akaona hapa nimuonyeshe tu na mimi huyu bwana, maisha yaendelee. Mweke, Mungu amweke. Nampenda Gabo. Mungu amweke. Yaani kuna vitu anafanya kwenye hii tasnia ya filamu, vitu adimu sana. Yaani mimi yule namfananishaga na marehemu Kanumba. Tena hata Kanumba pengine anaweza akawa nyuma kwa Gabo.
Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mimi jirani yako Nicky Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu, umetisha sana. Au sio? Mtu ambaye amesimama kwenye kamera muda hapa na ambaye anafanya anaonekana vizuri, si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow pia kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Na kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi kupitia Carrymastory TV na hauja subscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory, utakuwa unachelewa sana. Fanya kubonyeza maandishi mekundu hapo chini. Ukishabonyeza hayo maandishi mekundu, kuna alama ya kengele itatokea hapo, utaibonyeza pia ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ambayo tutakuwa tusogezea karibu kila siku, au sio? Sasa leo majirani tupata nafasi ya kukutana na dada yetu, au sio? Sister Fey. Nadhani ushakutana naye sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sio mgeni. Yeye akiamua kutrend ana trend tu, akiamua kuchukua Instagram anaichukua, yani mazima, au sio? Moja kitu ambacho nikukumbushe, labda alisha kutrend na kijana fulani hivi, mapenzi yalikuwa moto moto kipindi kile. Yule jamaa nikukumbushe jina, anaitwa Holy Star kama sikosei. Mapenzi yalikuwa moto moto mubashara kwa kipindi kile, au sio? Hatujui yuko wapi sasa hivi, maana nasikia alimtema, lakini sio kesi. Leo tunaye Sister Fey, tupigane story mbili tatu kuhusiana na yeye na mahusiano yake na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sister Fey, mambo?
Mambo safi, mambo yako?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Kimya siku hizi mama, umepoa.
Nilikuwa nipo kwenye kazi zangu. Mimi nilikuwa mkoa, nimerudi juzi na siku ya tatu leo toka nimerudi. Nafanya kazi. Mimi kazi zangu sifanyi Dar es Salaam. Nalima huko mikoani, mipunga, lakini pia tuko kwenye mashughuli mengine mengine. Ya, mimi nafanya kazi mkoa.
Unalima, unajishughulisha na kilimo cha mpunga na nini labda?
Mpunga na mahindi, lakini pia niko kwenye migodi, wachimbaji wadogo wadogo, mimi ni blaster, so tuko huko.
Chimbaji wadogo wadogo namaanisha kuwa una mgodi wako na wewe au wewe ni nani?
Hivi wewe na mgodi wako inakuwaje? Wachimbaji tu, unavamia eneo la mtu fresh, ukifika pale mnaanza mdogo mdogo, kama mimi blaster, nikifika pale nitaambia mimi ni blaster na nini. Basi unaingia kwenye kazi. Lakini mgodi kama uko na mgodi wangu hapana. Similiki mgodi.
Story ni nyingi sana. Kuna kipindi ulikuwa kimya na story za wambea kwenye ma Instagram na nini zilikuwa zinasema kuwa Fey ni mjamzito na hataki kabisa kuonekana. Vipi, umeshajifungua na kwa nini ulikuwa hutaki kuonekana watu wajue kuwa Fey ni mjamzito?
Nilikuwa sipendi, nimejifungua na mtoto wangu yupo sasa amelala. Mkitaka kumwona mtamuona, ila tu sitaki awekwe kwenye mambo ya interviews hizi. Ila mkikata hapo mtamuona mwanangu.
Kwa nini hutaki mwanao aonekane kwenye interviews au hata kwenye mitandao ya kijamii?
Babake pia hataki. Babake hataki, lakini mimi pia sioni kama kuna, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tushajitia wehu kwenye mitandao, sio? Watoto nao tuachie maisha yao. Tusianze kuwatia wehu sisi wazazi wakati pengine wao wenyewe wanakuja kuwa watu wakubwa. Wewe sijui anaweza kuja kuwa rais na nini. Sasa huku nyuma akiweka background kama ya mamake, mamake mimi chizi. Haya, mtoto aje kwa chizi. Hapana. Yeye tunahifadhi kidogo. Ehe.
Stories zilikuwa nyingi kipindi ambacho una ujauzito. Kila mtu akawa anajiuliza sasa ujauzito ni wa nani? Ni wa yule jamaa Holy Star kama simkosei, lakini kuna mwingine Rasta ambaye ulikuwa unatoka naye kipindi cha katikati. Ujauzito ulikuwa ni wa nani na mtoto ni wa nani labda?
Kiukweli hata sijui, nahisi wote tu watakuwa kila mtu ana damu yake pale. Nice.
Yaani wewe haujui.
Mimi sijui, mimi naona wote watakuwa kila mtu ana. Maana nikiangalia zile pua naona kama zinafanana mwingine, nikiangalia ile macho na mwingine, mdomo, mimi nahisi.
Okay.
Kwa hiyo hata babake halisi simjui, labda tukapime DNA.
Usiniambie. Na huyu ambaye upo naye sasa hivi yeye anachukuliaje?
Achukulia poa tu, achukulieje? Si ana mke chizi basi. Maisha yanaendelea.
Umesha kujutia labda kwa vitu ambavyo unavifanya?
Na sitokuja kujuta. Sasa nijute kwa sababu gani? Kwani kuna mtu alikuwa analazimisha? Fanya hivi? Kwa akili zangu. Kwa hiyo siwezi kujuta hata siku moja. Yeah.
Umesha kutoka na mume wa mtu?
Yes, nimesha kutoka na mume wa mtu na nyimbo nimeimba, kaja mwenyewe huyo. Mumeo sikumwita, kaja mwenyewe huyo. Kwa nini usitoke na mume wa mtu? Unajua wake za watu nao wazembe wazembe sana. Ukimchukulia mume wake siku mbili tatu, siku ya nne kidogo naye anastuka anamweka mume sawa. Waume wanatakiwa kupetiwa petiwa. Sasa tusipokuwepo sisi manyakunyaku, waume hawezi kukaa vizuri.
Ilikuwa rahisi kwako vipi kwa wewe kutoka na mume wa mtu? Kwa sababu unajua kabisa huyu ni ameoa, labda ana familia. Ilikuwa rahisi wewe vipi kutoka naye huyo mtu?
Ni rahisi tu kwa sababu yeye kaoa na familia, lakini familia yake hapati amani, kaiona amani kwa Sister Fey. Kwa nini simpe? Hey, unajua sisi binadamu hata tunaweza tukafa huko tukaenda kuulizwa na Mungu, mlikuwa mnafanya nini huko duniani? Mlikuwa mnawafanyaje wenzenu huko? Mwenzio anakuja analia anataka amani kutoka kwako, unamnyima wakati wewe kweli unajua jinsi ya kumfariji. Na mfariji namwacha. Akishafarijika tayari namwacha aende zake.
Hivi mapenzi ya kiki huwa yanadumu kwa muda gani?
Mapenzi?
Ya kiki.
Kweli. Mapenzi ya kiki yanadumu tu muda wote utakaojisikia wewe. Kama ya Agnes na Uchebe, kwani amedumu kwa muda gani?
Unajua kama Agnes na Uchebe yalikuwa na mapenzi ya kiki, unajua?
Actually mimi najua ni mapenzi halisi kwa sababu mimi na Uchebe tunaongea. Sijawahi kujua kama ni ya kiki. Kwa hiyo labda kama akasema kiki, pengine labda Uchebe kaishiwa au kapata mwanamume mwingine. Kama mtu kasema kiki kwa mambo mengine yamepatikana sehemu nyingine, lakini mimi nilikuwa najua halisi. Uchebe halisi kabisa, kwa sababu mimi na Uchebe ni kakaangu, so tunaongea.
Kuna interview yule mwanamke alisema, Agnes alisema kuwa yeye hataki mwanaume ambaye anapokea mshahara milioni 5 kwa mwezi kwa sababu kwa yeye haimkidhi. Anataka mwanaume ambaye anapokea pesa zaidi ya milioni 5 ambayo itakuwa inamtosha kwa yeye kwa kumgharamia, so unajua zile vipodozi na nini. Mwanamke kama yule au yeye kwa kile ambacho amekiongelea unamweka nafasi gani?
Kwa uzuri gani alionao? Yaani wewe uzuri ndo nautaka mimi nione wewe uzuri. Maana mpaka utaki hiyo milioni 5 sijui shilingi ngapi sijui, angekuwa mzuri basi. Yaani angekuwa na uzuri wa kusema ngoja labda nikwambie, yaani angekuwa mzuri kama binti yangu labda Nancy, au angekuwa mzuri kama nani? Kama Hamisa Mobetto, tungeweza kusema hayo. Sasa yule tufe tufe uniambie sijui mshahara, sijui unataka mshahara mwenye mshahara milioni 10. Ah jamani. Mambo mengine tupunguzeni kidogo. Yaani kuna vitu tupunguze kidogo. Ya, tusizidishe tena. Ka! Hata kama tunawadanganya watu. Ka!
Ushakufikiria siku moja kuchora tattoo ya mpenzi wako kwenye mwili wako?
Ah, ya Rabbi. Sasa yani mimi nichore tattoo. Mimi huyu Sister Fey. Na siku ukaona mimi nimechora tattoo, basi jua nimerogwa. Na huyo aloniroga basi uchawi wake mkali kweli kweli, kwa sababu mimi nina kinga ya maana. Yaani atakuwa mchawi kweli kweli. Yaani nachoraje tattoo kwanza? Yaani hiyo kwanza
Wewe hujapenda wewe.
Eh?
Hujapenda bado, ndio maana huwezi kuchora tattoo labda.
Mimi nachukulia wanaochora tattoo malimbukeni. Yaani malimbukeni alafu kama wahuni hivi. Mtu akiwa muhuni anakuhakikishia kwamba nakuchora tattoo. Yaani ili mradi tu usimstukie umalaya wake. Yaani mimi naona wanaochora tattoo ni wale malaya malaya wale, kwamba okay nimekupata wewe basi nikuchore ili uone kweli mimi niko na wewe tu. Sasa tattoo inaeleza nini? Nipe mapenzi babu, tupendane. Eh? Tupendane, yani tupendane tu. Sasa tattoo ndo nini sasa? Tuoneshe watu tunapendana. Umeona Rotimi na Vanessa? Hata kama amechora tattoo. Mimi yani hata hiyo tattoo, unaona tattoo yake kwani ilisambaa? Haikusambaa kwa sababu gani? Kwa sababu wale wana mapenzi, si yale mapenzi yao tunayapenda. Kwa hiyo zile tattoo ilikuwa kama yani wenyewe tu wamejisikia kujiumiza, wanajitoboa toboa.
Fresh. Lakini so tattoo za kustua watu kwamba niko sasa ninachora ndo ninaposti watu, hii jamani anamchora, jamani anamchora, wanapendana wale. Ah, wewe. Hii tattoo. Ha, siwezi. Siwezi.
Moja ya kapo ambayo ina trend sasa hivi ni kapo ya HARMONIZE pamoja na Kajala, na of course wao pia wamechorana tattoo kwenye shingo, moja K, moja H. Unazungumzaje mahusiano yale?
Ujinga mtupu. Yaani ule ni ujinga, ni upumbavu plus yani sijui maana kwenye utoto labda utoto HARMONIZE, lakini yule mwenzangu na mimi mtu mzima, kwa hiyo plus utu uzima plus yani ujinga mtupu. Sina chochote cha kuzungumzia, naona ujinga tu.
Pata nafasi ya kukutana na Kajala, labda ni kitu gani ungemshauri au utamshauri?
Sidhani hata kama nitapata nafasi ya kukutana naye. Yaani sidhani. Ujinga mtupu. Kwa nini unakutana na mtu ambaye mjinga mjinga ili iweje sasa? Unachora tattoo ili iweje? Mtoto wa kike mzuri, umekaa vizuri, unaenda kumchora tattoo mtu ambaye unaona kabisa mwendawazimu. Wa nini sasa? Na kwanza ya nini unachora chora tattoo, unaharibu haribu mwili wako, unatoboa toboa ili iweje? Mungu katuleta duniani tukiwa wazima kabisa, vizuri kabisa. Leo unaenda unajitoboa toboa mitobo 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 mitobo. Haya, yakija malazi ya kwenye ile mitobo ya tattoo inatoa midudu, mifunza. Ndio anakuja malazi. Maana hata malazi haya mengine haya yanatokea huko sio wapi China, sio wapi huko. Hayo malazi ni kwa sababu tu ya vitu vyao walivyofanyaga fanyaga nyuma. Sasa hii mitatuu hii inawezekana siku ya siku tattoo linatoa joka hapa, tattoo. Joka ile mitobo mitobo, joka lingine hapa, sasa sijui tutaita gonjwa gani. Migonjwa hiyo wanataka kuituletea. Tattoo ya nini?
Okay. Kila mtu anazungumzia la kwake kuhusiana na mahusiano yao HARMONIZE pamoja na Kajala. Wengine wanasema, nakumbuka Niva Mario alisema yeye mahusiano yao hayatadumu hata mwezi wa 9 hayatafika, watakuwa wameshaachana. Kwa kile ambacho anakiona baina yao wale wawili, upendo ambao tunaona sasa hivi unatwende kwenye mitandao, unadhani pale kuna ndoa labda kwa jinsi ambavyo unaona?
Kaolewa Sala kutoka Ulaya na kaachika. Itakuwa mwenzangu na mie. Niache mie. Kaolewa Sala na mashela tumeyaona. Mzungu yule. Sawa? Na ndio alikuwa wanamweka mjini anampa kiburi. Bwana mkubwa mpaka kutoka kwa walomtia maji kumtoa makamasi. Akabaki na Sala. Kaachika. Itakuwa yule mwenzangu na mie kama tufe kama mimi hapa. Iwe ndoa isiwe ndoa, wanaweza wakatu prove wrong sisi wambea tena wakasema hawa si wanasema ngoja tuoane baby. Lakini hawana muda mrefu. I'm telling you.
Kwa kile ambacho unakiona labda kwa wao kutrend kwenye mitandao juu ya mapenzi yao, unadhani HARMONIZE labda anatumia nafasi kwa ajili ya kupush kazi zake kimuziki na vitu kama hivi?
Of course business ile. Ile ni biashara. Anaangalia alikuwa anatoka na nani na Wolper, mambo yalienda kipindi kile, sio? Sasa hivi sasa ndo hivyo, Wolper hataki hata kumuona kudadeki. Kaona hapa nihangaikie wapi hapa? Kahangaika kaona hapa kidogo panaingilika. Kaingia pale, ile biashara tu. Na pengine Kajala hajui, anatakiwa kae ajitafakari upya. Ya, ajitafakari. Unajua mioyo hii haifunguliwi kama zipu. Ingekuwa inafunguliwa kama zipu, mimi nafikiri HARMONIZE angemtoa nduki. Lakini haifunguliwi. Kwa hiyo ajitafakari tu kama mwanamke mwenzangu, akae ajue kabisa lile penzi. Yaani atafute mtu mwingine kabisa mapema, au kama anaye asimuache. Yaani yule awe kama spare tire tu wa kumfurahisha mjini hapa miezi miwili mitatu, baadaye.
Tunamwona lakini HARMONIZE anavyoact vizuri kwa mtoto wa Kajala Paula. Anasonyo limekutoka kwanza.
Anakti vizuri vipi? Kwanza Paula asimwachie yule mtoto, atakuja kumharibu yule wewe. Nani HARMONIZE bado? HARMONIZE ile balee unajua. Afu kale kabinti kazuri unajua. Yaani Kajala angalie sana haya mahusiano mwanangu, watoto wanatoka mbali, watoto wanauma mwanangu. Watoto wanauma, atakuja kuumia yule. Asimwachie yule mtoto. Eti shopping shopping nini babu? Shopping kwani yeye ndo wa kwanza kwenda yani inakuwaje kwanza kwenda kumfanyia shopping nani Paula? Yaani kivipi yani? Yaani inaendaje yani? Shopping kesho na kesho kutwa inamwacha studio Mimi naenda kushuti. Anamwacha huko mtoto mdogo yule tayari, mtoto na yeye vile vile ameshabalehe. Yule ndo balehe inamsumbua sasa hivi. Aangalie, yani hili ninaloliongea alitafakari sana. Asije siku moja akalia kilio cha mbwa babu. Aangalie, HARMONIZE sio baba wa Paula. Sio baba kabisa. HARMONIZE na Paula wanaendana kuwa mtu na mpenzi wake. Yaani asimwache hivyo kabisa yani mimi mwenyewe na mtoto wa kike naumia, yani naumia sana nikiona vile. Da.
Naona kama swali mengine usiniulize hivi.
Hii imekugusa sana kwa jinsi ambavyo unaongea na tumeona. Nataka tubaki hapo kidogo kwanza, sababu wewe ni mzazi vile vile, na tunaona jinsi ambavyo na Kajala niseme vile vile ni mzazi, ana mtoto Paula ambaye wengi tunamfahamu, na vile vile Harmonize sasa tunaona na mtoto ambaye ni Zuu, na tumeona hivi karibuni wanatoka sana kufanya shopping. Tunaona wakitoka shopping, Harmonize anamnunulia Paula nguo, na vile vile tunaona Kajala vile vile anamnunulia Zuu nguo, kitu ambacho kwa wao wawili kama wazazi naona kama kinawafurahisha kwenye nafsi yao, kuna okay, kumbe Kajala anamjali mtoto wangu.
Oya, sikiliza, usimalizie swali lako. Kama wana show off mtandaoni fresh. Lakini kama Kajala anamwachia Paula Harmonize, yani hivyo anamwacha hata si masaa mawili matatu, anaenda kwenye shughuli zake, hilo mwanangu asilifanye. Kama kalia juzi baada ya kumuita Rayvanny dadi, atakuja kulia zaidi. Paula mzuri. Paula mzuri sana. Kama binti yangu Nancy. Kuna mtu anamjua Nancy wangu? Labda mnamuona tu kwa macho hivi sura tukapiga picha basi. Mimi mwanangu ana umbo la hatari. Sijawahi kumpiga picha kumuonesha umbo lake. Hao watoto wa kike. Alafu unamwachia kijana mwenye miaka sio 22, 24. Eh bwana eh. Mwanangu hapana. Harmonize sio baba wa Paula. Kajala ajitafakari upya. Ajitafakari upya. Mimi naamini hata P-Funk anaumia. Ila tu ndo hivyo, maskini ya Mungu, pengine sasa hivi P-Funk hana nguvu kama mwanzoni. Unajua P-Funk tulikuwa tunamjua sisi miaka hiyo, ili lilotokea ili saizi angeshakamata mtu ashanyonya macho, ashatoka, ashamnyonya pua, ishasogea pembeni, ulimi uko kule, lakini P-Funk kaisha maskini. Sijui hela hana au si imekuwaje? Yaani mimi sielewi, yani kwa nini? Au labda ndo mwanamke anamdharau sana. Unajua sisi wanawake nao tumezidi kudharau wanaume. Ukimdharau sana mwanaume anaumia. Anaumia, yani anaona okay, kwa hiyo basi poa, ngoja nikuache tu. Lakini yule baba anavyoona leo mwanawe anazunguka na kile kijana eti kinaenda kumfanyia shopping. Hapana, inauma. Inauma. Mimi kwenye swala la watoto naumia sana. Yaani Paula Amini Kajala ajiangalie sana kuhusiana na mwanawe, amtunze, kamlea mwanawe toka mdogo. Hongera kwake. Kulea ni kugumu sana. Kulea kunauma, kuna tesa. Mtoto yule toka kazaliwa mpaka sasa hivi pale alipofikia kunauma. Asije akalia. Amwangalie binti yake. Haya mambo si ya nini, si ya nini, yanapita. Alafu kuongozana na kile kijana mume na yule binti yake. Da! I say, mnaongozana vipi? Eti binti yuko nyuma, eti kile Harmonize kiko mbele. Da, I say.
Ukiwa kama mzazi, kwa jinsi ambavyo unaongea naona ni kiasi gani imekugusa. Naona hata hadi machozi kwa mbali yanakuja na unaongea kwa uchungu sana. Nataka nikuweke hapa na bado nikuvalishe viatu vya uzazi kwa sababu bado ni mzazi vile vile. Kwenye hii swala la hivi karibuni ambalo limetokea kuhusiana na Rayvanny kumposti Kajala kwenye Insta story mtoto wa Kajala Paula kwenye Insta story, na wakionyesha akiwa anafanya baadhi ya vitu ambavyo ni vya kikubwa naweza nikasema, na vile vile kuna clip nyingine zilitrend zikiwaonyesha akiwa kwenye gari, mtoto kama hivyo anaita daddy. Ukiwa kama mzazi, ile unaichukuliaje na comment yako ni nini kwa jambo lile ambalo limetokea kwa Rayvanny pamoja na Paula?
Mimi naomba nimwangushie lawama kwanza mwenyewe mama yake. Rayvanny ni mwanamuziki. Sawa eh? Na tumezoea muziki yetu maskini. Hatuwezi kwenda mbele kwa sababu Watanzania wengi walio wengi wanapenda sana kuangalia mambo ya kipuuzi walio wengi kuliko ni vitu vya maana. Sasa Rayvanny kama Rayvanny ni msanii, ametoa ile app yake, albamu yake ile si ndio hivyo. Kwa hiyo anahitaji ibustike, sio? Mtoto yule maskini ya Mungu wako naye karibu. Kama unaona sio kwamba Rayvanny alikuwa anamkisi yule mtoto. Mimi nafikiri mtoto alikuwa amemkisi Rayvanny huko anamuita dad, you know. Sio nzuri sana iye kwa kwenye jamii kuiona, lakini mimi naona kama kwa nini imepostiwa. Yaani sasa tujiulize mimi na wewe kwamba mamake niliona waraka alouandika kwamba mwanangu ameenda kunyweshwa pombe sijui nini hivi. Mtoto anayenyweshwa pombe kwa mara ya kwanza ana uwezo kula kushika simu na kujirekodi? Si angelegea pale macho yote ndembe ndembe, kila kitu ajielewi, kalala. Yule hajanyweshwa pombe, yule mtoto anapenda ustaa. Mimi kila siku nasema yule mtoto anapenda ustaa, anapenda fashion. Yule mtoto anaimba nyimbo za wasanii wetu kila siku, anapenda, hata mimi napenda. Lakini tu ni kutokana na huo umri wake ndio tunaangalia sasa ile kupostiwa. Anyway, kaenda kaimba, Rayvanny kapenda, kaposti. Kitu gani kilichompanikisha yule mama kupostiwa ama kushutiwa? Nataka niulize hilo swali. Yaani nataka mama mahakamani wangekuwa na uwezo wa kuuliza maswali wangeuliza. Yaani wamuulize. Afu hii nani yako kama ina nani kidogo inanikosesha uhuru.
Ehe. Yaani kitu gani kilichomkasirisha Kajala? Kushutiwa, kupostiwa. Kwa sababu kama ni kushutiwa, ameshutiwa siku nyingi. Kupostiwa, akapostiwa ile juzi. Sasa yeye kipi kimemkasirisha? Maana kama ni kushutiwa, angeamaliza huko kwa, angempigia Rayvanny, mwanangu kaniambia labda umemshuti hivi na vile na vile. Da, usiziposti bwana ndugu yangu. Sisi ni ndugu, wasanii wote ni ndugu. Tunachambana leo, kesho na kesho kutwa tunakutana, tunakuula, tunacheka. Kwa hiyo yule alikuwa na yuko vizuri tu kumpigia tu simu Rayvanny, simu yake moja tu. Bana kama amefanya hiki na hiki na hiki na hiki, lazima, kwa sababu yeye Paula ni rafiki yake. Kwa hiyo mtoto akishakuwa rafiki yako anakwambia. Mimi mwanangu huwa ananiambia, mama, kuna watu fulani wananitongoza. Ehe, mama, si kuna mtu fulani ananiambia hiki na hiki. Mwanangu mimi sasa hivi ana miaka 20. Sawa? Tayari kwa umri alionao hata mtu akimpa mimba siwezi kumshtaki. Yuko chuo tayari. Umeelewa? Lakini bado namlinda. Lakini bado pia ananiambia kila kitu. Mama, sijui nini, na akaunti yake ninayo mimi. Yaani akitumiwa tu DM mimi naangalia. Sawa eh? Naona kila kitu. Namlinda. Yeye katimiza ndoto zangu za kusoma mpaka kumaliza sekondari, na mimi natimiza ndoto zake za kuanza chuo mpaka kumaliza. Tunasaidiana hapa. Kwa hiyo kama Paula ni mshikaji wake, ina maana Paula ashindwe kumwambia mama, kuna 1 2 3. Mama hapo anaanza kunani. Sasa ile mmesubiri kaposti eti sijui ndo twende polisi. Hawa yani sio kwamba wanaonyesha kwamba wana uchungu sana, wanamdhalilisha Paula. Yani pale mtoto ndo anadhalilika. Huwezi jua mtoto ana ndoto zake, mtoto sio ndoto tu, yani mtoto ana karama zake Mwenyezi Mungu alizomwandikia. Kama kaandikiwa mtoto kuja kuwa waziri, kuja kuwa rais wa nchi, anakuwaje kwa hizi shutuma jamani? Tumuombeni tu dua, lakini Kajala kwa alichokifanya sio penzi jipya. Mimi kila wakati nasema penzi jipya baya sana. Kajala, yani Kajala utafikia hajawahi kufanya. He! Mwenzetu tena kazidi. Hajawahi kufanya yule eh. HARMONIZE ndo wa kwanza. Aka! Mwenzangu hapo Samia kashafanya, kashapenda yule. Sasa penzi hili imekuwaje? Au ndo makonde tena? Au ndo mtoto mdogo damu inachemka? Kafika kunako. So hivyo jamani.
Okay. Okay, umezungumzia mengi sana kuhusiana na familia hiyo na kwa kile ambacho kimetokea. Nataka ni